So my guys, welcome back again to Cyntah's Corner. So guys, tuko kwa story ya Karangu. And mnajua Karangu alipoteza brother yake, that is Joshua Muraya, Joshua Muraya, Joshua Kagema Muraya, yes. And Kagema alikuwa na mtoi, aliacha a very cute boy. And before hata mambo mingi, may his soul rest in eternal peace. Na pia guys, let's remember kuombea familia, ukiomba usiwasahau cause it's hard. So tukikumbuka pia walikuwa wamepoteza brother yake, another brother hapo mwezi wa 4 April. So hatuko huko sasa, tutoke pale, tutoke hapo. So Karangu amekuja akafanya nini? Akapost picha fulani pale yeye na mtoto wa Kagema and imeleta a lot of like reactions, watu wamereact and hawajareactia vizuri guys, hawajareactia vizuri, but nitawapea reasons. So kitu inafanya watu wa react hivyo, before Kagema pass, aliita twin bro, walikuwa ma twins, yes, alikuwa na twin brother yake, that is Karuga, yes, akamuita na kuna maneno ambazo zenye like kuna zile ile tu tuseme tu ahadi ya mwisho tu mtu anaweza kuita anakuambia hivi na hivi na hivi, so akamuita akamwambia kuna hivi na hivi. So before hata mambo mingi, wacheni kwanza niwaambie ile kitu yenye Kagema aliambia ka twin brother yake before a breath yake ya mwisho. So alimwambia hivi, "Karuga, this is my phone's password. Please take care of my son Muraya and raise him the way you raise your own children." So mmeona ile kitu twin brother yake aliambia nani? Like Kagema aliambia twin brother yake Karuga, yes. And hapa Karangu amekuja amejipost na mtoto wa Kagema. So watu wako like, kwa nini wewe ulipewa ruhusa ya kulea ule mtoto? So guys, najua watu mko bitter, but sasa unajua mtu akiwa ameenda ameenda, hatuwezi reverse, hmm? But na feel like hii ni ile time tunapaswa at least tupatie familia ample time, but watu ni kama hawataki hiyo maneno. Anyways, so hivi ndo Karangu alikuja akapost pale, ndio sasa from there nitawasomea reactions. So alikuja akasema akiwa ameweka ile picha pale, "Help me God to stand in the gap ASAP. I will always love you." Sasa huyu mtoto. So wacha tukimbie sasa straight kwa the comments tuone watu walisema nini. So mtu wa kwanza alikuja pale and akamwambia, "Just like another man has stood at the gap for your sons." Hmm? Just like another man has stood at the gap for your sons. Like the same way, the same way watafanya nini, huyu mtoto atalelewa. Hivyo ndo I think anamaanisha. And mwingine alisema, Don't sacrifice him like the way you have done to Kagema." Mwingine akasema, "Soon you will forget him." Another one said, "When I remember the Kagema's voice record, siwezi comment." And guys, I hope pia mnajua that kuna hiyo, ilikuwa na hiyo voice, ilikuwa voice record ama ilikuwa voice note ama ni whatever, but kuna hiyo yenye watu walisikiza and so like online ikapast like. Another one said, "Just promise God, not online." Yes. See you help pia the remaining bro uplift his life. Now the remaining bro mwenye anaongelelewa nao ni twin brother wa Kagema, that is Karuga. If faking was a person, so watu wanajaribu kusema that this guy ana fake or anajifanya. And I said it's about man being there for each other. Even if somebody is there for you, even somebody is there for your children, now that you ran away. Guys, hiyo sijaelewa. Sijui ameandika andika aje, but anyways. Mwingine akasema people have decided to roast. Camera won't help, action does. Yes, making sense. Your brother's son is just like your son. So yes, help him na usifanye content na yeye vile mlifanyia Wairimu then mkamsahau. Another one said, oh, his twin brother was given the responsibility by his late twin bro. Ama nilisikia zangu. So One said, "I thought Karuga was the one who was given phone password and the responsibility of the kid, but you can also raise him as your son." Mwingine said, "And let's hope that Kagema's child won't end up just like the dad." Juu, like wa, aki hata nimeogopa Karangu. Walai, with the things happening, aki may God. Okay? Okay, you guys, you guys, you guys, it's like saa ingine naona tuna over ku overthink kama ni ku exaggerate. Anyways, may God protect and get the boy a lot. Guys, muendelee kuwaombea, kukaombea. Mwingine said, "Sometimes we can't let action speak instead cause that picture and those sweet talks, one day they will make you cry. You better promise God rather than online." Aha, another one said, "Gap iliachiwa Karuga, remain with your Kalo." Eh? Karoji. Kalo, ameandika Kalo. Anyways, but when the father was alive, you could not stand with him. That one said he was given the responsibility in a dream. Mwingine akakuja pale and akasema is being there means for blood related, ama hata outsider anaweza kuwa there for your kids. Anyways, mwingine alisema, have you felt akona kakiboko ka Mungu even your Have you felt akona kakiboko ka Mungu? Even your own did not say goodbye to their uncle. Mwingine alisema wamepata another baby, lucky guy. Mwingine say pretenders are worse than murderers. And akasema, mwingine akasema man eat man society. The one said, and I think ndio ya mwisho. So guys, I think hizo ndo reactions kutoka kwa Wakenya about that. Unajua watu wana react hivi juu watu kwa akili yao wanajua vizuri sana kuna ile like kuna vile Kagema na twin brother yake waliacha wameahidiana. Kuna vile Kagema aliambia twin brother yake amlelee mtoto, so wao wakiona Karangu ameenda amejipost na mtoto, wakisema vile sijui help me God ni mraise sijui ni nini, so wana feel like ni kama anataka ku take over and watu hawataki hivyo kulingana na zile vitu zinaendelea social media. And mimi sitaki kuwekelea mtu, kama ziko tutajua with time. Yes, because huwezi jua, kuna watu ma insiders, kuna watu ma DCIs wanajua kunini vitu, and I'm like, hao watu wote wenye wanasema oh Karangu this, oh Karangu that, hii kitu inaweza kuwa ya ukweli ama upate ni uongo. It's either anaekelewa ama hiyo ni kitu iko, ni kitu real. So guys, mi sijui, what do you think about the story? Wewe unaona Karangu alee mtoto ama asijaribu kuguza ule mtoto, wacha mtoto alelewe na Karuga? Kama nyinyi mnaonaje? Kwa watu wanasema oh tunahofia. So wacha tukae. So guys, let me know what you think down in the comment section and make sure you subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video guys. Road to 10K subscribers. Kama bado huja subscribe and you still like waiting, just do it. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next one guys. Bye bye, na msikose kucomment. So bye.